Naishi siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikawa anasema ya kwamba tuhubiri neno kwa haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikemea, tukikataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana siku zinakuja na tuhubiri neno na tuhubiri injili ya Bwana kwa hali zozote, kwa wakati wowote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wakati mgumu, kwa wakati wa changamoto na mapito. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana siku zinakuja ambazo watageukia ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watajiundia walimu wao wenyewe ambao watafurahisha masikio zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo wewe pamoja na mimi tuliyetauliwa tufanye kazi ya Mungu. Tunaambiwa ya kwamba siku zinakuja ambazo watageukia ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakawe wanataka kusikia tu maneno ambayo itawafurusha wao wenyewe, ni kwa sababu ya tamaa waliokuwa nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika kama watu wa Mungu, kuna mambo mengi ambazo zinatokea wa wakati huu ambayo ni siku za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tuliye na hekima na ujuzi wa kufika mahali patakatifu ambayo Mungu alituteulia, ambayo Mungu ametuandalia, tuko na uwezo wa kufika kwa kugharamika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kuhubiri injili na neno bila kubanduka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bila kutega masikio ili tukasikie mambo ambayo zinatufurahisha sisi wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ambazo ni za manufaa zetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anaambiwa ya kwamba siku zitakuja watageukia ukweli na watabaki wakiwa wanataka kusikia mambo ambayo zitawafurahisha siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda siku ya leo hali ama mapito ambayo unapitia, ama huenda roho yako ukaibebe kama itadumu na itaisha milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Hali yote na jambo lolote ambayo tunapitia siku ya leo ni mapito na ni ya muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile wakina Ayubu walipitia, akijua ya kwamba hata kama kuna mapito, hata kama kuna changamoto, kunaye siku ambazo hizi vitu zote zitaniondokea na nitatoka na ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ujue ya kwamba unaye kesho iliyo na utukufu, unaye kesho iliyo ya baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hali yote unayopitia usiibebe ni kama ya kudumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kupitia kubeba hiyo hali ni kama haitaisha, ndio tunajikuta tukiwa pabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, ni jukumu lako pamoja na mimi tuweze kujua ya kwamba chochote tunayopitia siku ya leo, tunaye kesho iliyo na baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaweze kufungua katika kitabu.